The Constitution.
Kaunti ya Mombasa, viongozi wa Azimio walikata kauli kuwatetea walioshikwa na maafisa wa polisi, ila azma yao kuhakikisha kwamba walioshikwa wameachiliwa haikufaulu. Walitawanywa na maafisa wa polisi.
Sisi na tutaandamana, hatuwezi katazwa na mtu yoyote. Hatuwezi katazwa na mtu yoyote kuandamana mpaka kieleweke, mpaka bidhaa vitu virudi chini.
Raila Odinga ametangaza kwamba mrengo wa Azimio utaendelea na maandamano na kuwa utatoa mwelekeo kwa wafuasi wao kuhusu mkondo utakaofuatia. Elita Oletenges, NTV.
Mtazamaji, tusalie na maandamano. Ni kwamba kwenye taarifa hiyo ya maandamano ambapo sasa tumpate mwanahabari wetu Brian Obuya na taarifa kuhusu uharibifu wa mali, uharibifu uliosababishwa na wahuni kwenye maandamano ya siku ya leo.
Maandamano dhidi ya hali ngumu ya maisha na ushuru mpya unaotozwa Wakenya yamevamiwa na wahuni, wakora na majambazi wanaoendeleza uharibifu na wizi wa mali ya umma na miundo msingi, wakiwatia hasara wanabiashara binafsi. Katika eneo la Mlolongo, ua unaotenganisha barabara ya kawaida na ile ya moja kwa moja, yani expressway, uling'olewa na waandamanaji hao, kusababisha hasara isiyojulikana kwa taifa na kutoa nafasi kwa wezi wa baadaye walioiba rasilimali hiyo. Hayo yalikuwa yanajiri huku gari moja likiteketezwa kwenye barabara hiyo, kuongeza hasara inayoendelea kukadiriwa. Biashara nyingi zikisalia kufungwa kuepuka athari sawia. Huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, wahuni kwenye maandamano ya leo walivamia maduka mawili ya jumla, duka la Eastmart na lile la Powerstar, na kuiba mali isiyojulikana kima chake. Wakawapa polisi kazi ya ziada ya kuweka ulinzi kwenye maduka hayo. Kusalia huko Kajiado, afisi ya naibu kamishna ilivunjwa, kuibwa na kisha kuteketezwa. Picha zinaonyesha kadi za usajili wa watu zikiwa zimetapakaa kote. Hii ni kusema kuwa kazi itaanza upya ya kuwapa Wakenya hawa kadi zao za usajili. Katika kaunti ya Kisumu, kitoza machozi kimoja kilicholipuliwa na kuishia kwenye duka moja la ufundi kilisababisha moto. Moto ambao umesababisha kuchomeka kwa maeneo hayo ya kazi, maduka ya vifaa vya ufundi na hasara chungu nzima kwa Wakenya waliokuwa makwao. Magari mawili ya polisi yanasemekana kuchomwa kwenye vurugu za leo. Hasara hii inaendelea huku NTV ikifahamu kuwa wizi wa bidhaa umeendelea hadi mwendo wa saa 11 jioni ya leo katika duka moja la jumla eneo la Waruku kwenye barabara ya Waiyaki. Brian Obuya, NTV.
Viongozi wa kaunti ya Marsabit wamelaani vikali maandamano yanayoendelea nchini ya Azimio la Umoja dhidi ya ongezeko la gharama ya maisha. Gavana Marsabit Mahmud Ali ametoa wito